Kwa majina naitwa Hassan Bwana Kambangwa. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni mwenyekiti mstaafu wa soko kuu la wilaya ya Mkuranga. Natokea kijiji hichi hichi cha Mkuranga na tarafa ya Mkuranga, pia wilaya ya Mkuranga. Kimsingi mimi namshukuru Mheshimiwa Rais ndugu yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwanza leo kwa kutuletea ugeni ambao ugeni huu umetufanya tupate fursa ya kuzungumza changamoto zinazotukabili. Lakini nikuhakikishie tu mwanahabari kuwa sisi tangia kuingia utawala huu wa Mama Samia Suluhu Hassan tunafaidika nao kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, mikopo inapatikana halmashauri, taasisi mbalimbali za kifedha ziko huru ambazo zinawasaidia wafanyabiashara kuweza kufanya biashara zao. Lakini pia amani na utulivu umezingatiwa sana na serikali. Kwa mfano, katika mikoa mbalimbali kulikuwa na changamoto nyingi ambazo hasa sisi watu wenye ulemavu ndo tunapata sana changamoto, lakini wilaya Mkuranga tuko huru, tunafanya shughuli zetu bila kubughudhiwa. Hapa wafanyabiashara wako huru, wanafanya biashara bila kubughudhiwa. Eneo hili ambalo liko nyuma ya mgongo wangu hapa lilikuwa la wazi. Halmashauri kufuatia kauli ya Mama Samia Suluhu Hassan kusema wafanya biashara waacheni wafanye biashara zao katika maeneo elekezi, basi halmashauri ikatugea eneo hapa elekezi ambalo sisi tumeweza kujenga vizimba vyetu na kufanya biashara zetu bila kubughudhiwa. Tulijaribu kuuliza kwamba je, kutakuwa na mikataba labda, na akasema hayo mambo yataandaliwa baadaye, lakini kwanza fanyeni biashara kwa uhuru na amani. Na kwa kweli tunafanya biashara kwa uhuru na amani. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, lakini pia tunashukuru ujio huu wa leo umetufanya watu tuweze kufunguka yale ambayo yako ndani ya moyo. Lakini kikubwa tunaomba wafanyabiashara, tunawakaribisha wa nchi nzima. Eneo tunalo la soko lipo karibu na barabara ambayo inayoelekea mikoa ya kusini. Tupo na stendi yetu hapa hapa karibuni. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wafanyabiashara. Uongozi wa soko uko vizuri, hauna matatizo na meneja wa soko, na tuko pamoja na idara ya biashara kupitia chini ya ofisi ya mkurugenzi. Tuko pamoja sana.